Karibu kwenye somo ya sayansi ya akili. Somo kutoka kwenye kitabu cha siku 365 za maisha ya utajiri zaidi kilichoandikwa na Ernest Holmes. Mada ya leo ni nimeamua kuona wema kwa kila mtu na katika kila tukio. Jina langu ni Otumba James. Mwanga hauwezi kuungana na giza. Uovu haina uhusiano wowote na wema. Ikiwa wema ni ukweli mkuu, huku uovu ukiwa ni kinyume au ukataa kwa ukweli, basi inafuata kwamba tunapasa kuona wema katika kila kitu na kutambua uovu unaoonekana kama kinyume cha nadharia cha wema. Hakuna Mungu na kitu kingine tofauti. Roho ya kiungu inakaa milele, inafunika kila kitu, ikijumuisha matokeo ya kibinadamu. Inaishi ndani ya nafsi zetu na kuachilia kupitia vitendo vyetu wenyewe. Kuona wema kama uovu ni kufifisha maono yetu, ni kuzuia njia ya maendeleo yetu na kutupa kivuli juu ya jua la haki ambalo kama Swedenborg anavyotuambia daima lipo katika pembe nyuzi 45 angani. Jua hili la kiroho ndilo lilikuwa nyota ya mwongozo iliyowaongoza mamajusi wa kale hadi mahali alipokuwa mtoto mchanga. Hii ni kusema hadi mahali pa wema ndani ya nafsi zetu, hadi kwenye uwepo wa Mungu katika kiini cha kila binadamu. Unyenyekevu wa hori ni sehemu ya kawaida katika maisha ya kila mtu. Ni hapa katika sehemu ya kawaida kwamba lazima tupate wema, na tukisha upata hapa, tutagundua pia kwamba masuala makubwa zaidi ya maisha yetu yanafunikwa na wema huo huo tulioupata katika sehemu ya kawaida. Nimeamua leo kuona wema kwa kila mtu na katika kila tukio. Nitaita wema na nitakataa kukubali kuwa kitu chochote tofauti na wema kinaweza kuingia katika maisha yangu. Kwa njia hii, nitakuwa naomba kwa wema kwa kutafakari juu yake. Asanteni.